Na kombe la dunia kila mwaka. Kwa hiyo hii zawadi ya viatu au msaada wa viatu umekuja katika kipindi ambacho mwafaka. Mimi niko kwenye AFCON kule, kwenye kamati ya AFCON, mimi ni mjumbe kule kwa nafasi yangu kama rais wa zoni hii, na Tecno mimi pia wamenipa hii. Ninayo.
Spark 20. Mimi leo nakabidhiwa leo.
Ninayo. Ingawa nimenyang'anywa.
Na nani?
Nimeingia nyumbani tu imechukuliwa na wenyewe.
Tutakuletea nyingine, Mheshimiwa Rais.
Sawa. Kwa hiyo nitashukuru. Lakini Tecno wapelekeni salamu. Milango iko wazi. Lakini pia naelekeza kuanzia leo kwenye vituo vyetu vya Kigamboni na Tanga, Tecno tuleteni mabango, tutayaweka pale wakati watu wanafanya mazoezi. Tutaweka pale ili muonekane na nyinyi, kwa sababu mmeleta kwa vijana au vijana wanapofanya mazoezi, basi na nyinyi mtakuwepo pale. Niwashukuru, pelekeni salamu kwamba sisi tumeshukuru, na zaidi ya kushukuru hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kusema ni kuwashukuru na kuwaombea kwamba kwenye biashara yao mambo yao yanyooke, kama ulivyosema kwamba kila simu ikiuzwa tutapata viatu.
Percent.
Sisi tutawaombea na tutawaambia watazamaji wetu waweze kununua hizo simu. Kuna hizo simu nyingine basi ni majina tu, lakini kama hazitusaidii tutaangalia angalau tuangalie kwanza hizi pia ni za kisasa.
Spark 20.
Za kisasa, alafu ziko unique tofauti na hizi nyingine. Hizi nyingine zote zina macho macho matatu, zina jicho moja kubwa la duara ambalo wenyewe wamelitengeneza hivi.
Duara.
Mimi nikushukuru, lakini nikupongeze, lakini pia nikutakie mafanikio mema. Mwenyezi Mungu akuongoze kwa jitihada zako. Nilikuona kule ingawa watu hawakutaka nini. Kwanza pia na zile kampuni zilizowaleta kule pia tupelekee salamu, tunashukuru.
Silent Ocean, Simba wako pale.
Tunashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwaleta, na tunaomba ikiwezekana wakati mwingine waweze kuleta zaidi. Leo jioni kutakuwa na draw ya AFCON 2025 ambazo qualification zinazofanya. Hii tunaocheza sasa hivi ni 2023.
23.
Lakini kutokana na ile impact ya COVID ilisogezwa. Kwa hiyo tunaanza ambao finali zake zinafanyikia Morocco. Tunataka tuwepo Morocco. Na ninawaahidi kwamba sisi tutapambana. Tutazungumza na vijana wetu, zile changamoto ambazo zipo tutaziweka sawa. Tutazungumza na waziri wetu tuangalie jinsi gani ya kwamba tuweze kuqualify, lakini twende sasa, tusiishie point 2, tuweze kupita. Na mnaona watu wamepita mpaka point 3. Na mbali ya hizo changamoto zilizokuwepo, tungeweza sisi kufanya vizuri kwa sababu timu yetu imejitahidi, imecheza vizuri. Lakini jambo jingine nisipolizungumza nitakuwa sijawatendea haki wa Tanzania na mashabiki wote wa mpira. Sema kweli, kwa mara ya kwanza toka niweze kuwa kiongozi wa Tanzania na mashabiki wote tulikuwa kitu kimoja. Timu yetu haikuweza kwenda mbele, lakini hamna mtu aliyetoa maneno makali kwa wachezaji wala nini. Kila mmoja ameheshimu juhudi zao na kila mmoja ametoa pongezi katika sehemu iliyowezekana, lakini pia yale mawazo yote ambayo wametuletea kuhusu kurekebisha mambo mengi tutayafanyia kazi, wala hatutayatupa. Tuwaombe tutue kitu kimoja, na hii kuwa kitu kimoja, bali tulipoteza mechi ya kwanza kwa magoli 3, lakini bado watu walikuwa kitu kimoja, ndio maana tukaweza kupata hata hizo pointi. Tusingekuwa kitu kimoja, hata hizo pointi 2 tusingepata. Lile group tulilokuwa nalo ilikuwa ni group gumu, na ni wenzetu ambao wote walishachukua AFCON, ilikuwa ni sisi, na wote walitegemea wangeweza kupata pointi kwetu, lakini waliona ni tofauti. Lakini tunashukuru kwa sapoti kubwa Watanzania walioonyesha, lakini pia tunawaalika makampuni mengine waweze kufanya kama Tecno. Sisi milango iko wazi, mwakilishi wa Tecno na balozi wao mkawaambie waje tuzungumze, tuone jinsi gani tunaweza kufanya nao kazi ili nao waweze kupata mileage kwenye mpira wetu. Mtu anapoingia ana sita sita, lakini akishaingia hataki kutoka kwenye mpira. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kama CAF wamewachukua Tecno, kwa nini sisi tusiwachukue?
Kabisa.
Tuko kule tuna Tecno, kuna Ecobank wako kule.
Kwenye ligi, lakini kule tumefika sisi tumepewa na kadi ambazo zina hela kabisa za Ecobank, zile Visa kadi ambazo tulikuwa tunazitumia kule tukiwa kwenye tour ya ugenini. Kwa hiyo pia leo nilikuwa niko kwenye benki ya Ecobank, tulikuwa tunaangalia jinsi gani nao tuweze kuwashirikisha kwa sababu soon AFCON inakuja Tanzania. Kwa hiyo angalau tuwe tayari na wale wadau ambao wanashirikiana na FIFA na CAF, tuhakikishe kwamba na sisi tunashirikiana nao kwa ajili ya kuendeleza mpira. Otherwise, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapa maono Bwana Mwijaku, Tecno, waziri kukuchagua wewe, lakini pia na mama yetu kuweza kusaidia mpira. Wote atuongoze tufikie yale malengo yetu tunayohitaji kuyafikia, aidha ya kiuchumi, ya kisiasa na kimichezo, na hususan kwenye mpira ambao nauongoza mimi, mpira wa miguu. Asanteni sana.
Uteuzi kuna watu pia waliibua maneno. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi, tumeweka hapo kwenye mpira, unajua jamani, kuna muda mpira hauhitaji technical. Mimi sipo kwenye technical, nipo katika kuhamasisha. Na hamasishaje matendo kama haya? Maanake hapa kuna makampuni mengine yataona bwana, kumbe inawezekana kufika TFF kupeleka kitu. Hii ndio maana halisi ya Mheshimiwa Waziri. Maana wengine walipoona uteuzi Mwijaku, Baba Levo nani, wakajua sisi tutakwenda kwenye technical bench sasa kumwambia toe mtoe Mzamiru mweke huyu Shabalala. Hiyo sio kazi yetu sisi. Kazi yetu sisi kuwahamasisha. Kuna makampuni mengi ndani ya Tanzania. Wengine wanajiuliza kama hivi Mheshimiwa Rais umesema, wanajiuliza tuingie au tusiingie. Na mtu akiingia kuomba, akiona utamu huku hataki kutoka. Sisi ndo kazi yetu kuhakikisha zile tunazionyesha nafasi zipo. Mimi na mabalozi kwa uwezo kwa mimi nilikuwa naongea na mkurugenzi wa Silent Ocean, Kansela Sala, ana yupo chini, anambia nikirudi naomba tukae tujue tufanye nini kwa TFF, tuambie changamoto gani ipo, tupashike mkono. Sasa opportunity kama hizi wangezipataje kama sio sisi wahamasishaji ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwenda kulifanya hili? Maana yake aliona mbali. Kama kampuni kubwa inanisafisha kupeleka China, Paris, Ufaransa, gharama ya Ufaransa unaijua, inanisafisha kwenda kupromote bidhaa zao. Kwa nini TFF?
Ufaransa ni rahisi kuliko Ivory Coast.
Unaona? Unaona? Angalia sasa makampuni kama wanatupeleka kule kwenda kufanya, maana yake wameona kuna kitu. Kwa hiyo sasa sisi tunatumia umaarufu wetu, tunatumia vipawa vyetu kuyashika makampuni, kuyaconnect hapa ili mpira wetu usonge. Na hichi tunachokifanya hatufanyi kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Karia, hatufanyi kwa sababu ya ndugu yangu Dimba, hapana. Tunafanya kwa sababu ya taifa letu. Ili taifa letu linanihitaji mimi, wewe na bwana mkubwa hapa. Bwana mkubwa akisema kae peke yake hatufika mbali, lakini ushirikiano tunauonyesha sisi, watu wenye vipawa, wasio na vipawa, hata wewe mmoja mmoja, mchango wako au jitihada au neno lako zuri kwa mpira wetu huu ni tija kupiga hatua. Mimi sio kama eti mimi ni mbora kuliko wengine, hapana, ila natumia kipawa nilichoonyeshwa Mwenyezi Mungu kuhakikisha bwana hichi hebu kilete hapa. Lakini huyu ningeweza kumwambia nenda zako Kenya na angenisikiza mimi balozi, lakini nikasema lazima niwe mzalendo. Kwa hiyo ndugu zanguni, wakati mwingine tunapoona viongozi wanafanya maamuzi yao, tufunge midomo, tuwape nafasi wa play part yao, tufunge midomo hivi. Kwa sababu mtu kama waziri mpaka anateua ameona kuna kitu. Haya, mwaulize walikuwa wananyosha midomo, wameleta nini? Asanteni sana ndugu waandishi.
Kutoka Tecno, tumesikia kutoka kwa balozi wa Tecno, tumesikia kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na vile ambavyo vimeletwa hapa. Nitaruhusu kama kuna maswali kuhitaji ufafanuzi kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa hapa.
Uongozi wa juu tulikuwa sisi tunachagua mwaka huu tushiriki under 17, mwaka huu tushiriki under 20. Mimi nilikuwa napinga, lakini tukitoka pale na nyamaza kwa sababu tayari nimezidiwa nguvu. Leo niko hapa, huwezi kusema unaingiza nguvu kwenye timu moja. Kesho kesho kutwa ile gap la katikati nani ataliziba? Kwa hiyo lazima tuanze, tuna under 15, tutakwenda under 16, under 17, under 20, hivyo hivyo mpaka under 23 ambayo tayari ni timu B ya timu kubwa, tunakwenda kwenye timu kubwa. Otherwise hao wengine watakapoondoka kutakuwa na gap hilo katikati hapo. Kwa hiyo hatutafikia malengo. Kwa hiyo hilo ni mipango yetu sisi TFF kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa ngazi. Hao wachezaji akitoka hapa anaenda, akitoka hapa anaenda. Na Tecno kaleta yeye kwa vijana. Anasema analeta viatu leo 300, ataleta 700 vingine.
Sasa hiyo timu moja watapana mikono huku kwenye viatu. Kuna vijana wengi na baadaye wao wameleta kwa vijana, sisi tutaendelea hivyo kwa vijana baadaye kwenye mikoa kule zinakochezwa ligi za vijana tutakwenda kusapoti. Sasa hivi tunaanza na wao ambao tumewakusanya pamoja, na nasema imekuja kipindi mwafaka. Jumapili kuna vijana zaidi ya 50 wanaingia Tanga pale, au vijana watapendeza timu kwa ajili ya kazi ya bwana mzee kumshawishi Tecno kuleta. Sisi tunaamini kwamba hauwezi kufanya kitu peke yako bila kukusanya. Hata sisi hapa TFF tunapokutana, kila mmoja ana mawazo yake, ana uwezo wake, ana kipaji chake. Kitu kikubwa tumekaa kama familia ni kuvumiliana. Naweza nikawa nawakera kwa jambo fulani, lakini mimi nina sehemu yangu kubwa ambayo inasababisha tufanye vizuri. Na ndio maana mimi Mwijaku huyu sio kwamba tumekaa naye leo, Mwijaku akiniona kule, sema rais, simama simama simama, anakuja tunasalimiana, na nimemheshimu, sijasema Mwijaku hapigi kelele, ni kazi yake, Mwenyezi Mungu ndo kamjalia. Ile analolifanya analifanya ili aweze kuleta hamasa, kuhakikisha kwamba anafanya yale ambayo yanatakiwa, na ndio maana makampuni yanamchukua.